Tukiihama dunia hii, hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Ndipo yatima watafurahi wakionana na wazazi wao, na wale wajane wataimba wakionana na wapendwa wao. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Nakutakia pendo wangu kuonekana ndani ya washindi hiyo siku Yesu akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama dunia hii, hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake.
Wao na wale wajane wataimba wakionana na wapendwa wao. Hiyo siku ya ushindi, ndiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Nakutakia pendo wangu kuonekana ndani ya washindi hiyo siku. Yesu akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake, tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama dunia hii. Hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Ndipo yatima watafurahi wakionana na wazazi wao, na wale wajane wataimba wakionana na wapendwa wao. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake.
Akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama dunia hii. Hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Ndipo yatima watafurahi wakionana na wazazi wao, na wale wajane wataimba wakionana na wapendwa wao. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Nakutakia pendo wangu kuonekana ndani ya washindi. Hiyo siku Yesu akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti Litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake, tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama dunia hii, hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Ndipo yatima watafurahi wakionana na wazazi wao, na wale wajane wataimba wakionana na wapendwa wao. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Nakutakia pendo wangu kuonekana ndani ya washindi, hiyo siku Yesu akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake, tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama Wa Yesu, kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Ndipo yatima watafurahi wakionana na wazazi wao, na wale wajane wataimba wakionana na wapendwa wao. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Nakutakia pendo wangu kuonekana ndani ya washindi hiyo siku. Yesu akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake, tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama dunia hii. Hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu, kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa, tukishukuru ushindi wake. Ndipo yatima watafurahi wakionana na wazazi wao, na wale wajane wataimba wakionana Litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Nakutakia pendo wangu kuonekana ndani ya washindi hiyo siku. Yesu akirudi atayafuta machozi yetu. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Tukishukuru ushindi wake. Ipo siku tutafurahi tukiihama dunia hii. Hiyo siku Yesu akirudi, yatuchoshayo yatakoma. Hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukuu wa Yesu. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake. Kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake.
Sauti pale.
Announcement, announcement, announcement.
Aha.
Hillary, be ready.
Aha.
Christine is coming.
Christine. Kabisa.
Announcement, announcement, announcement. Hillary, be ready. Christine is coming.
Aha, Hilary ndio huyo anatembea pole pole. Sijaona mrembo wake pale.
Announcement, announcement, announcement.
Sijui kwa nini.
Hillary, be ready.
Haya mrembo.
Christine is coming.
Makile chama kinyone matam. Rita, makile chama kinyone matam.
Hillary tuko tayari kuchukua mrembo. Naona leo utakabidhiwa bwana. Najua utafurahi leo, si ndio? Ndugu yangu, si utafurahi leo? Naona ndugu yangu hapa anasikia roho kama inataka kutoroka bwana. Sijui mnaonaje? Naona mrembo pale. Haya, haya. Haya. Naona leo utapewa bwana. Hata roho yangu imeanza kuwa na furaha.
Bibi harusi sasa amekaribia. Nitaomba kila mtu atulie vile alivyo, mtu asianguke popote mtu umeketi, mpaka watakapofika mbele mtu atoke huko na wazazi.
Utasimama. Utasimama sisi wote. Kama umeona mrembo anaona utachukuliwa leo.
Kama lakini
Tusimame wote.
simame, hapana, ketini, ketini, kila mtu aweze kuketi mpaka atakapofika mbele, maana joto ni nyingi na watu waketi.
Tusimame wote.
Wale ambao wameketi, tafadhali mketi.
Haya. Naona mrembo amekaribia.
Just come.
Nitawaambia wakati mtasimama, mkiwa mmesimama kwa laini. Yule ambao mmesimama hapa, tafadhali ketini.
Katikati ni wapi? Ni hapa.
Haya.
Kujeni tu. Sasa hapa tunabadilisha kuchange gear sasa. Wazazi mleta msichana wenu na wazazi muweze kuleta kijana wenu. Sasa ni mimi nitaweza kuwabarikisha sasa, nitafanya handing over. Kujeni tu polepole. Sasa wazazi mkifika hapo hivi mrudi nyuma. Mnarudi nyuma wazazi kidogo. Wanipatie msichana. Msichana sasa ninatembea polepole aelekee upande huu. Kijana sasa naye pia unakaa upande huo. Haya, rudi hivi. Haya msichana, sasa mtembee sasa vile mnavyo, vile mmejifunza. Hakuna kushikana mikono sasa mzee. Mwache sasa mrudi nyuma, ingie ndani.
Wewe mshangilie. Hey.
Haya, endelee. Msishike mkono. Msishikane mkono. Haya, tembeeni vile mmejifunza. Ni mimi mwenyewe nitawaunganisha. Sasa wazazi mnatembea mpaka mlete mahali mlikuwa na keti. Mpaka mbele. Pangeni wazazi. Pangeni vizuri. Mtapanga vizuri hapa. Wasichana wanakaa. Wasichana wanakaa hapa.
Hata kushangilia. Haya. Haya. Naona mrembo pale amechukuliwa. Leo ni siku yako bwana.
Shangilieni, hata na wazazi nao pia wanatembea barabara.
Nataka ufurahi kabisa.
Tafadhali tuweze kushangilia. Sasa wazazi
Wewe.
Aha. Ot wenyeji ko masimbe okot. Yani. Ani motora asimbe en ireu. Masimbe. Asimbe. Komasimbe. Ani. Masindanat toek. Haya. Leo ni leo bwana. Haya, karibu.
Machozi yetu, hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukoo wa Yesu, kila itapigwa tukishukuru ushindi wake,
Wanaume, wanaume. Aha.
Wanaume wanakaa
kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake, hiyo siku ya ushindi, hiyo siku ukoo wa Yesu, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake, kila goti litapigwa
Haya, karibu.
tembea sasa, tembeeni.
tukishukuru ushindi wake, kila goti litapigwa tukishukuru ushindi wake, tukishukuru ushindi wake.
Tembeeni sasa, tembeeni tafadhali. Tembea sasa, nirudi kwa akili ya kwanza.
Ah, asante sana.
Haya, asante sana. So kwa hivyo tunaomba kila mtu apate kusimama.
Tusimame wote.
Simame.
Ketelelien tugul.
Alafu tuimbe wimbo moja ya Kiswahili katika nambari 204.
Furaha nyingi, furaha nyingi, kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Asanteni sana. Tukiwa tunasimama, tutamwalika ndugu wetu Elder Patrick atuombee. Karibu.
Basi katika hali hiyo hiyo tunyenyekee na tufunge macho na tupate ombi. Tunaomba. Baba mpenzi, Mungu tupendaye, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Baba uliweza kuandaa ili kwamba wawili waweze kupatana. Na Baba, hivyo twakuomba Baba, tunapoanza kipindi hiki cha kuunganisha hawa wawili, hebu mapenzi yako yaweze kutendeka kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Haya, asanteni kila mtu pate kukaa sasa. Kaeni chini kila mtu.
Ni wakati sasa tunaenda, nichukue nafasi huu nipate kuwakaribisha kila mtu katika sherehe hii ya harusi. So kwa hivyo kuanzia wageni kutoka mbali, washiriki wetu wa makanisa zetu, watu wa majirani na kila mtu mmekaribishwa katika hii sherehe katika jina la Yesu. So kwa hivyo taenda sasa kuwajulisha wale wageni ili tupate kujuana. Kuna wageni na kuna wenyeji. So tutaenda kuanzia wenyeji, tupate kuwatambua. Wenyeji ni wazazi wa kijana, tunaomba wapate kusimama ndio tupate kujua ni wakina nani hawa. Wazazi wa kijana wapate kusimama. Hawa ndio, hawa wawili ndio baba na mama wa kijana ambao anaitwa Gabriel Segenge, naye mama ni Esther Segenge. Hawa ndio wazazi wa kijana, na kijana baadaye mtajua, na tayari nafikiri kila mtu amemjua tayari. So ndio hawa tunaomba waketi. Asanteni. So kuna tena familia wao ya watu extended family, tunaomba tena wapate kusimama. Extended family ya vijana, kuna wengine wasimame tu, ndio hawa tena ndio familia, bado ni wa familia wao. Kuna wandugu wa kijana, kuna bado wazazi wa kijana na kuna hao wote wamesimama. Asanteni, kaeni chini. Sasa vijana, wazazi wa msichana tena tunawaomba wasimame. Na ni tamomba baba naye atuonyeshe, aseme jina, atuambie ya mama. Karibu.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina ni Jackson Mkule Nyakisi. Huyo ndio mke wangu, mwenyewe atajitambulisha.
Haya.
Mimi ni hayo tu.
Asanteni sana. Tena kuna extended family yao wameandamana na hao, naomba tu wasimame tena waonekane. Pate kusimama, tunaomba tafadhali. Hawa tena ndio familia ya extended family ya msichana. Umeambia nini hawa? Karibuni, asante, tukae. So kwa hivyo kwa sababu ya muda, washiriki wa kanisa, tuanzie kanisa hii ambao wale wako ndani, tafadhali wainue mikono yao. Washiriki wa kanisa hii. Ndio wakina mama zaidi, ni wakina mama na kuna wazee lakini wamechanganyikana huko. So karibu. Na si kama kuna kanisa ya upande wa msichana, watu wa kanisa wengine ama ni hawa? Wainue mikono tafadhali. Naambia nini hawa? Karibuni, asante sana. So kwa hivyo mpaka hapo itapatia nafasi, itapatia pastor aendelee pia kutokana na hapo. Na kabla sijapatia pastor, kuna wageni ambao wako mbele. Ningependa sana nichukue nafasi hii niwakaribishe hata wao wajitambulishe. Tuanzie ndugu yetu sio wa kanisa wa huko naitwa Wacha jina kile gumu sana. Karibu ndugu yangu Patrick.
Wapenzi wa baba, nataka niwasalimu. Hamjambo? Achamegei tugul. Abakro. Mmeona, mmesikia? Mnarudisha ejoka. Abakro. Very good, mmepita mtihani. Kwa hivyo mimi ni elder kutoka Katakwa, Chelelemuk District. Kwa hivyo tuna furaha kuwaletea msichana wetu, mkae naye kwa njia mzuri. Kwa hivyo mmeona tumekuja kwa wengi sana ili tuweze kujenga jamii iliyo nzuri. Mnasemaje? Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki.
Wapenzi wa Yesu na wasalimu hamjambo. Nina furaha kuwa kati yenu. Mimi naitwa Mchungaji Mark wa Mkunji. Pastor Rono tumefanya naye kazi. Tumekutana leo tukashangaana. Maana tangu 96 mimi naingia district inaitwa Kitale B, yani Kitale Bungoma. 2006, na pastor naye alikuwa pastor wa Kakamega district. Leo Kakamega peke yake ina 4 districts. Kwa siku hiyo wewe ulikuwa unaongoza ikiwa moja. Na sehemu hizi zenu nimekuja makambi kabisa siku hiyo tulipokuwa chini ya Western Kenya Conference. Tumetumika bande hii ya kwenu kabisa mara nyingi. Nimefanya kuseti Sotiki, nimefanya kuseti Bomet, nimefanya kuseti nyingi Kericho, umuhumu nimepita pita. Kwa hivyo nina furaha kwamba leo nimeandamana na msichana yangu ili kwamba muweze kumkamata na mikono miwili. Amina. Ubarikiwe sana. Asante.
Asante. Nami pia mimi ni kwa jina naitwa Philemon Kalia. Pia ni mzee wa kanisa hili la Kembu. Kanisa hili tuna masaba school tatu. Kuna Kembu, kuna Kabaruso na kuna Magoma. Na ningeomba pia kuna wageni tumesahau ambao wameweza kutoka sehemu za Baringo College. Sijui kama kuna watu wako ndani, tafadhali muonyeshe kwa mkono. Karibu, na pia nini wazee wageni hawa? Asante, karibu tuwasahau. So ni hayo tu. So kwa hivyo kwa sababu ya muda tapatia pastor nafasi aendelee kutokea. Karibu pastor.
Asante sana Elder Karia. Mimi ni Pastor JK Rono. Nikichukua nafasi hii niweze kusema karibuni wote ambao wameweza kutoka mbali na karibu. Poleni kwa safari. Najua watu ambao wametoka sehemu za Ngurai, sehemu za Mokoro, sehemu za Malaba, sehemu zile za Western, wa lazima waliweza kuamuka mapema, hata watu hawakuweza kulala, na muda umeyoyoma kabisa. Ninapoangalia katika simu yangu hata kwa saa ya mkono nakuta ya kwamba muda umesonga kabisa. Kwa hivyo hata sitachukua nafasi kwa ajili ya kuhubiri, nitaunganisha, maana kuna kitu ambacho kinaitwa harusi na kuna kitu ambacho kinaitwa ndoa. Harusi ilikuwa ile sherehe ya kumatch, nimejaribu kusukuma haisukumiki. Wameweza kumwaga sweets, wameweza kumatch, lakini sasa imefika nafasi ambapo haiwezi kuchukua muda. Najua kwamba mpaka saa hii bado kuna ugonjwa ya coronavirus, na kulingana na sheria za nchi za Kenya na za health protocol tunahitaji kuvaa mask. Je, ama imetangazwa hakuna coronavirus? Na kwa nini watu wamekaa mpaka hata wengine wamejaa madirisha wanavuka hewa kwa wale ambao wako ndani? Tafadhali, sasa wewe kulingana na sheria, nataka kusema ya kwamba tafadhali wale ambao mko karibu na dirisha msoge nyuma kidogo ili hewa iweze kuingia, na hata mimi sitafungua mdomo mpaka niweze kumaliza. Na vijana wangu nimeona hamna mask. Ama matron aliwaambia msiweze kufunga. Matron aliwaambia msifunge. Unajua, unapoangalia vijana na kila mtu mwenye ako na simu na hii inarekodi kila kitu, na baadaye unakuta kama ameingia katika social media. Na singetaka mambo kama haya yaweze kufikia watu wengine ambao pia wanaweza kuuliza maswali. Najua kuna wageni ambao wametoka mbali ambao pia hawajaweza kutambuliwa, hawajaweza kuinua mkono. Kama yeye ni mgeni ambaye umeweza kuingia, Pamoja na majirani na wenyeji ambao hawajaweza kuinua mikono na wakiwa hapa ndani na wakiwa kule nje, tafadhali muinue mikono tuweze kuwatambua. Oh, karibuni kabisa. Hebu na Mungu azidi kuwabariki. Wacha niwasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wale ambao wametoka Kakamega, sehemu za Western. Na nimesema pole kwa safari. Umejiandaa, umetuletea mtoto mzuri, umetuletea na kutumia fedha zenu kwa ajili ya kuhakikisha ameweza kufika hapa salama. Wenyeji, nimeona wazazi wa msichana, nimekuwa tu nikiwajua majina yao kamili. Hata wanapojitambulisha ninajua, nasema tik ni wao kweli. Hata na hao wazazi wa kijana ninawafahamu. Na wamejitokeza kwa ajili ya kupokea msichana wenu. Mimi kama mchungaji sitaweza kuchukua nafasi kwa ajili ya kuhubiri, maana muda umesonga, lakini nataka kusema ya kwamba ndoa chanzo chake ni Mungu. Ndoa chanzo chake ni nani? Ni Mungu. Na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia 18, utakuta ya kwamba ni Mungu ambaye aliweza kwa hekima yake akasema ya kwamba si vyema mtu aweze kukaa peke yake, nitamfanyia anayefanana na yeye. Na hapo ndipo akaweza kuwaletea Adamu wanyama wote aweze kuwapatia majina. Na mwisho baada ya kumpatia jina ya mwisho hakuweza kupatikana anayefanana na yeye. That is an idea. Akaweza kuwaza kumbe mimi niko peke yangu. Na ndipo Mungu akaweza kuchukua hatua, akafanya kuwa na usingizi mzito, akalala. Na baada ya kulala, alipozinduka akakuta ya kwamba kuna mtu anayefanana na yeye. Akasema ni nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Jina lake anaitwa nani? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoangalia katika kitabu cha naitwa nini, Efeso 5 kuanzia 28 mpaka 31 inazungumzia kwamba mume aweze kupenda mke wake kama Kristo aliyependa kanisa akajitokeza. Na baadaye Paulo akasema, anazungumzia siri kubwa kwamba napozungumzia mume na mke, nazungumzia kanisa, Yesu na kanisa. Kwa hivyo mume mmoja anasimamia Yesu Kristo na mke mmoja anasimamia kanisa. Kwa hivyo ilikuwa ni kusudi la Mungu kila mume aweze kuwa na mke moja. Mume moja, mke moja. That is why niweza kudefine marriage kama union is a union between one man and one woman, publicly acknowledged, permanently sealed, and what we call